Mmoja aliye msomi mzuri tapata kutusomea kwa lugha inayoeleweka, alafu itasaidia. Ufunuo mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wasomi wapo leo.
Samahani. Ufunuo
Mlango wa 5 kuanzia 1 mpaka 5.
Nasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
Verse 4.
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea habari za mihuri saba. Mihuri saba ni mwanzilishi wake ni Kristo mwenyewe. Anasema ni mihuri, ni kitabu kilionekana mbinguni na kimetiwa mihuri. Wapendwa, tunaongea kuhusu mambo ambayo yalifanyika kwenu na yakafunikwa, msiyatambue na msiyajue, na ndiyo anakula boma, ndiyo anakula wazazi. Napoongea hivi, kuna wazazi wao wengine ni wagonjwa nyumbani, wengine watu wanateseka, wengine ni wazimu, kwa sababu mambo yalifanywa kwenu na yakafunikiwa, na hakuna mtu mmoja amepatikana wa kuondoa haya maagano na viapo vilivyofanywa, ili mji ukapone, ili baba akapone, mama akapone. Watu wamesoma, lakini masomo yamefunikwa, kazi hazipo. Nani atakayesimama hapa? Akasema nimeona kitabu na kimetiwa mihuri sana. Familia yenu imetiwa mihuri ngapi? Jamii yenu ni mihuri ngapi imewekwa? Mihuri ya magonjwa, mihuri ya maskini, mpaka imeingia mihuri ya mauti. Watu wameanza kufa na yote iko hapa ndani. Mihuri ya aibu na njaa na kukataliwa ziko ndani ya jamii. Akasema tumeona kitabu kimetiwa mihuri saba na tujui mihuri inasema nini, inatuhukumu ama inafanyaje? Akaambia nani aweza kutufungulia mihuri hiyo? Ndiye akasema hapakupatikana mmoja mbinguni wala duniani. Ndiposa Yohana akaanza kulia. Posa malaika akatoka akamwambia, wewe usilie, kuna mmoja ameonekana anaweza kufungua mihuri hiyo, ambaye ni wewe. Bwana asifiwe sana. Leo ni wewe utafungua mihuri ya kwenu. Usidhani mchungaji atakuja pale. Hawa wachungaji wako na mambo mengi sana. Mungu anataka kutumie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pale verse 5 yuko mmoja. Soma verse 5.
Nasema, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake saba.
Verse 6 ikasema,
nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amen. Umesikia habari kuambia siku kuhusu siku saba hapa, kuanzia Monday up to Sunday. Akaonekana kuna mtu huyo aliye na roho saba, pembe saba na roho saba za Mungu. Wapendwa, usipokuwa from Monday to Sunday, inaongea mambo kama yale. Jamii yenu imeteswa, watu wamehangaika. Anasema nani atakayesimama nimtumie, niweke hizi roho ndani, aanze kusaidia boma yao na jamii yao. Watu wanakuja, watu wanalipishwa pesa. Imekuwa injili ni fedha. Kama kwenda kuvunja madhabahu kwenu, unaambiwa lazima mtoe shilingi 50,000, lazima mtoe shilingi 100,000 nipoze kuja kwenu kuvunja madhabahu. Yesu alitoka mbinguni akaja duniani bila pesa na akavunja mihuri yote, asema nilidhihirisha ili nizivunje kazi za shetani ili watu wakapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema natafuta mtu katikati yenu wa kuponya mji wa kwenu, na huyo mtu ni wewe.
Wa kuponya ndoa yako. Najua kuna shida mahali umeenda kuolewa, lakini nimekutuma kupitia ufanyike suluhisho kwa ile boma. Nimeona watu wanakufa kwa boma, lakini nimeona wewe nimesema uende kaolewa pale. Nimeona watu wa huko Jomvu wanateseka, wacha nikatume huyu Edward pale nione kama ataponya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema niliona wewe unafaa, ndio nikakutuma kwenu uende kuolewa pale. Kupitia wewe nikaponya mji huo. Nimekuruhusu uende huko ili kupitia wewe ili uende usome. Yaani nasema nitakuja kukusaidia uinue boma yenu. Lakini mihuri iliyowekwa kwenu hairuhusu mtu kuinuka. Watu wako na macertificate na madegree wanabaki wanazungukia pamoja mpaka mnaanza kuimba zunguka, zunguluka, zunguluka. Watu mnazungulukia mahali pamoja, hakuna mtu anatoa mwingine katika hali mlio nayo. Twende Ezekiel. Ezekiel 22 kuanzia 29.
Andika nasema watu wa nchi wametumia udhalimu,
Ezekiel 22 kuanzia 29. 22.
29.
Kuanzia 29.
Watu wa nchi wametumia na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno.
Anzia 28.
Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, nao wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Amen. Anasema Mungu, niliangalia lakini sikuona mtu wa kusimama. Ili kupitia watu wameharibu nchi, maana najua wameniona uongo, vitu ambavyo sikusema. Nikatafuta mtu mmoja ambaye atasimama. Wapendwa, kama umesimama, yale atakayekupata kuondoa miungu ya babu yako. Tuliomba ingine ya Ukambani, anasema kabla baba ya huyu hajazaliwa sisi tulikuweko pale. Tuliletwa na babu zake. Baba ya huyu kabla hajazaliwa sisi tulikuweko. Sasa wewe unatupiga kama nani? Ndio tumefanya fulani tumalize huyu, hii pikipiki kuna itatumia kummaliza. Ndipo sasa fanya namna gani sasa tupate nafasi ya kuendelea kufanya mambo yetu. Babake alijaribu tukamtenganisha na biashara, kila kitu kaisha. Amebaki wanahangaika kwa sababu madhabahu yetu haitaki Mungu mwingine. Wapendwa, wengine madhabahu gani iliyoko kwenu ambayo haitaki watu wainuke? Inaleta magonjwa, watu wanakufa, watu wanaangamia. Nani alileta hayo madhabahu? Alisema dhambi iletwa na mtu mmoja na hai na uhaki iletwa na mtu mmoja. Anasema nikatafuta mtu wa kusimama kwa nafasi, nimekosa kwa mji. Kwa nini usiseme ni wewe? Mwambie Baba, niko hapa nikaponye mji. Wakati nilitambua mambo haya, ndio tukaanza kuponya mji wetu. Paka vitu title deed za babu yangu ambao hatukuwapata duniani wala nyanya hatukuwapata. Hizo title deed tumeshapewa sasa hizi tuko nazo. Huyu anajua za pale credit. Naona tumepewa hizo title deed. Sisi hata si nilipewa, wife ndiye kupewa nyumbani. Tunaongea vitu wakati umeelewa kusimama, lakini kitambo kuja kufikia pale yale umepitia hapa, lazima ukataliwe paka na watu wa kwenu, udharauliwe na watu wa kwenu, ushushwe paka na watu wa kwenu, ili ushinde maneno yao. Mungu akuweke juu. Lazima uwe juu ya waganga na wachawi ili uweze kufaulu katika vita hivi. Bwana asifiwe sana. Hii job huwezi pita hivi, Bwana asifiwe, naenda mbinguni ya nani? Wapi utapelekwa nunguni kabla wakati. Kama pelekwa nyunguni huko ndani kwa nyungu. Wapi kuna watu si maneno. Wapi kazi ya Mungu si maneno, ni uwezo na ni nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani mwako. Lazima ujue nani anayefanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema hapa ninamtafuta mtu. Enda Jeremiah chapter 5 verse 1. Tunaongea mtu kama hiyo, ndio nikulete katika topic ya leo. Maana nimeona watu Mombasa imefanyika kuwa watu wazuri leo. Jeremiah 5:1.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Unaona? Hebu rudia tena. Nimesema Jeremiah 5:1.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, Atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Mtu atafuta mtu wa kuponya mji. Kimbia kama utampata mtu mmoja kwa familia yao. Wewe umeokoka ukaolewa. Dada zako wanahangaika, ndugu zako wanahangaika, wanasema kama yule ameenda tutalipiza kwa fulani. Anatia ulevi, anatia uzinzi, mtoto anahangaika kila mahali, hakuna amani, hakuna furaha. Nani atakayesimama kulilia boma yao? Yohana anasema alilia maana hakupatikana mtu. Malaika akatoka kwamba kuna mmoja amewekwa na Mungu. Wacha yule mtu leo kapate kuwa ni wewe. Ili Mungu akupitie kwa prosesi yake ndio uanze kusaidia boma. Na kitambo atoke pale ataanza na nyumba yako mali huko. Ataanza na mwili wako. Maana Paulo amesema pale Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema itoeni miili yenu iweze kuwa dhabihu mbele za Mungu takatifu ya kumpendeza. Ndio ibada yenu itakuwa yenye maana. Lazima kwanza utoe mwili wako. Mungu aanze kutumika na mwili wako. Ndiye aweke roho ndani. Ufanyike hekalu la Bwana. Ndiposa Bwana aanze kufanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakwambia vile Mungu atafanya. Angalia pale katika kitabu cha Exodus chapter 7 verse 1 and 2. Lazima ubadilishe uwe hivyo sasa. Kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
Amen. Anasema angalia na kufanya wewe kuwa kama Mungu. Maana huwezani na ufalme hapa. Madhabahu na misingi ile kwa kweli huwezani naye, lazima Mungu akufanye. Angalia leo na kufanya kuwa kama Mungu kwa jamii yenu, na kufanya kuwa nabii kwa jamii yenu. Chenye utatabiri kitakuwa. Ukisema mwezi simama, mwezi lazima ukatii. Maana Mungu anakaa ndani mwako ili aanze kusaidia boma yenu. Wapendwa, ndoa unateseka, nyingine ni kuvumilia, unavumilia hapa. Yale mambo unapitia kwa hiyo ndoa yakifunuliwa kama Biblia hii Bwana, wapendwa, utakimbia. Ufunulie hali ya mtu anayepitia. Maana adui alikuja kali amekalia hapo. Posa Mungu anasema nataka mtu mmoja tu ambaye nitaingia ndani mwake nianze kuponya mji na familia. Basi tuende kwa neno la leo. Hiyo ilikuwa ni muhtasari wa habari. Mateso ya watu wangu. Hiyo ndio topic ya leo. Anasema kuna mateso Mungu ameona ya watu wake. Pendo, hauna kazi. Mtoto anaambiwa anaenda kuandikwa sio kwa serikali. Kufika pale anaambiwa lazima alete shilingi 300,000. Karatasi yako nazo, afya yako nazo, kila kitu. Anaambiwa kunatakana shilingi 300,000. Ndiposa sasa aweze kuingizwa. Hiyo pesa hauna, huwezi uza shamba, usifanye chochote, mashamba hauna. Posa anasema hapa nimeona mateso ya watu wangu. Kwa sababu kuna adui aliapa akasema huyu hataingia. Mtoto amesoma amefika form 4, amepata A, anaenda university. Akarushiwa pepo inajiita kansa, ikaingia kwake. Inakamua damu. Pendo, kuna watu wengine hapa unakamuliwa damu usiku na mko karibu na bahari hapa. Hawa wajumbe wako hapa karibu hapa. Unaona? Alibwe Yesu, alibwe. Hamna, kuna wengine hapo walishalibwa zamani. Wanatukuza miungu yao. Posa Mungu anasema wapendwa, Mombasa hii ukilala usingizi wapendwa unapagawa. Hapo acha unalala kisungura sungura. Unaona? Hamna maana unalala macho yakiwa wazi. Wewe Mombasa wapendwa si haya. Wapendwa, nimeona watu wakitangulia asubuhi. Saa 10 wale jamaa wameshaamka, wameanza la kibaro. Wewe unangoja mpaka saa 12:30 ndio uingie kanisani. Bwana unani wanijua vema Bwana. Imani yenu isipopita Mafarisayo na Masadukayo, Yesu akasema mbingu hamtaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umuelewe Bwana Mungu wako na nani anayefanya kazi na wewe. Twende pale katika mateso ya watu wangu. Kuna mateso imeonekana kwako na kwa watu wenu. Anatafuta mtu mmoja wa kuponya mji. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 kuanzia 7 mpaka 10. Anatafuta huyu mtumishi mmoja ambaye yuko hapa leo.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akanena, mimi hapa. Naye akasema, Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amen. Wewe umesoma nyingi sana, ilikuwa 7 mpaka 10. Bwana anasema nimeona mateso ya watu wangu wanaoteseka, na nimeona ni wewe tu nitakaye kutumia wewe ndio katoe watu wangu. Musa akasema mimi siwezi. Mambo ilifanywa na babu zangu, walikuwa wanaenda kwa uganga, wamezika vitu kwa shamba. Tulikuwa tunachinjiwa ng'ombe, mbuzi, tunaunganishwa na damu, tunaambia kamwage damu mahali fulani, mkaweke nyama mahali fulani. Tumetuma mahali fulani, tukapeleka, tukafanya hivi na hivi, tukapeleka manguo. Hii mambo nitayaondoaje kwa jamii? Ndiposa Mungu akasema ni wewe na kutuma wa kuweza kuokoa jamii yenu. Akamwambia Mungu, sitaweza peke yangu, sema nitaingia kwako nikupeleke. Ndiye akamwambia Jeremiah katika Jeremiah chapter ngapi? Chapter 1 from verse 5. Usiseme wewe ni mdogo. Unaona? Usiseme wewe ni mtoto. Nitaingia ndani mwako, nitaweka maneno yangu kinywani mwako, alafu nikupeleke. Wapendwa, hata sisi hii injili tunayofanya hivi wapendwa, hii hatukuisomea, hatujaenda kwa hiyo Bible College. Wanatoka Biblia zao wanatafuta mahali tuko. Wanasema kwani hii ulitoa wapi? Mpaka watu wametoka Amerika wanasema kwani wewe unafanya namna gani? Wewe unaketi hivi na unaongea na mambo yanatendeka. Kamwambia kwa sababu namjua mwenye alikuumba ni nani. Ukijua mwenye aliumba wazazi wako ni nani, na ukijua mwenye alikuumba, hiyo ndio wachungaji hawataki kujulisha watu. Wanajulisha watu mambo ya vitambaa, mambo ya mafuta, mambo ya nini. Hawataki umjue huyo Mungu anayotumika naye. Akaitwa Mungu wa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue Mungu anayetumika naye ni alikuleta kwa hii dunia. Na nataka ufundishwe ukiwa mahali popote. Simama mwambie Mungu niko hapa. Nataka unifanyie hii na hii. Aonaye kwa siri atakujazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimeona mateso ya watu wangu Israeli. Akamwambia verse 10, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao. Wapendwa, kumbe kuna mfalme aliwekwa kwenu, mfalme wa umaskini, mfalme wa aibu, mfalme wa magonjwa. Hataki watu watoke. Anasema nitakutuma kwa Farao ambaye ni mfalme. Ukishinda yule mfalme, hao watu wataachiliwa. Akamwambia Mungu, yule mtu ako na silaha, yule mtu ako na farasi, mimi sina. Akamwambia utatumia maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe sana. Anasema neno la Bwana ni zaidi ya upanga unaokata kuwili. Lazima ile nguvu ya neno unaibeba. Akasema nataka nikutume wewe, wewe ndio ukatoe watu. Akasema Mungu, mimi sijui kuongea, mimi sijui kufanya. Akaleta vishawishi vingi. Mimi kigugumizi siwezi fanya hivi. Akaambia ni wewe ninakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Mbona dada yako unafurahia kuona dada yako anateseka? Unafurahia kuona mama yako jinsi anavyopitia shida? Kilichoua baba yako, angalia kimekuja sasa, ndio kinaua maisha yenu. Kilichomaliza mzazi wako ndio kinafuata na nyinyi. Roho ni moja. Kama ilimaliza na ajali, itapita mara pili kuja kwa ukimwi. Mara nyingine itakuja kwa kushtuka, ingine itakuja kwa corona. Inajibadilisha, lakini roho ni moja. Kutaka kufagia watu wa boma. Kilichozuia vile msisaidike, msijenge juu moma. Kilichozuia kwa ndugu yako kinafuata na wewe. Mpaka anauliza baba yake hakujenga nyumba, kwa nini ajenge? Anajenga kama nani? Ndiposa Mungu anasema nataka ni mtu mmoja tu ambaye atakubaliana na mbingu, sio mambo ya dunia hii. Musa akasema naishuhudia mbingu pamoja na dunia juu yenu leo. Ndiposa Mungu anasema hapa namtafuta mtu mmoja atakayesimama ili kapate kumtumia, ili niweke roho yangu ndani. Waanze kwenda katika roho ya Mungu, si roho ya vishawishi ya watu kwenda kuambia kulikuwa pana. Nataka umbebe Mungu ndani mwako. Utakuwa unaweza nyumba yako. Kama ni mume, yeye anakupatia huyo mume.
Kama ni mke yeye alikupatia, kama ni kazi yeye alikupatia, kama ni imani yeye alikupatia. Anasema anajua shida zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka huyo ajuae aliye na mambo yako. Amesema Hebrews, andika hiyo. Waibrania mlango wa 4 kuanzia mstari wa 12 na 13. Anasema neno la Bwana liko na nguvu na liko hai zaidi ya upanga na kata kuwili. Hiyo verse 13 ikasema mambo yote yako wazi na kufunuliwa kwa yeye aliye na mambo yetu. Wapendwa, Mungu akona mambo yako. Hiyo mambo yako Mungu anasema anajua. Anasema hapa yeye ndiye aliona kilio cha Israeli na akaona mateso yao. Ameona mateso yako. Lakini anakosa kinywa cha kumwambia Mungu niko hapa. Mbona umeacha nipitie mambo haya? Ama Mungu nifanyeje hapa? Akarudisha moja hivi. Waambie wakati walikuwa shule. Ukifukuziwa kitabu, sio ulikuwa unaenda kutafuta kitabu, unapeleka ripoti kwa mzazi. Nimefukuzwa shule sina kitabu. Ni wakati wa mzazi ashughulike upate kitabu. Naye Mungu ako hivi. Mmemwita baba lakini mnajishughulikia ni wenyewe. Hamumwambia afanye na kuna vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nyinyi ni wana wa Mungu. Kama ni wana wa Mungu, anataka kudhibitishia leo. Atie roho yake sasa ndio uanze kusaidia na wengine. Hakuna injili ya mihuri saba, sio eti mtu akifunguliwa, hapana. Nataka na wewe uanze kufungua wengine. Sio miaka yote utakuwa kusaidia, hapana. Sasa imefika na wewe uanze kusaidia na wengine. Wakainuka kama ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kitabu hiki cha Exodus chapter 3 hiyo hiyo tu verse 17 18.
Nasema, nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutuma sasa, amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Amen. Akasema sasa wamekubali, naona nao watakusikia. Mungu anasema anaenda kukutuma wewe. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri, awatoe katika hali walio nayo, lakini lazima papatikane mtu atakayetumwa. Ndiye anasema Musa, utakapoenda kwa Farao nitakutumia nitoe watu kwenye mateso, niwapandishe kwa hiyo shida wako nayo, kwa hiyo hali wako nazo, mateso, mahangaiko, niwatoe. Yesu anza kunigeukia na kumjua Mungu. Watoka katika tambiko zao, mambo wako wanafanyia miungu yao, zinaalikwa maroho za wafu, zinakaribishwa kwenu. Mwenye alikaribisha sasa hajatimika, pengine wengine walikufa, hakuna mtu kuziondoa tena. Ndiposa Mungu anasema hapa, mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Anasema hapa ya kwamba nitawapandisha, nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ambayo watu wamepitia kwa jamii yenu, na hiyo mauti yaondolewe. Wakati enda kwa kina wife kwao, kila mwaka walikuwa wanazika watu watatu. Kila mwaka wanazika watu watatu. Mungu akaniambia kwa sababu hiyo ndio nimekuruhusu uje huku. Sasa unaona hiyo mauti wanaenda mahali fulani, kuna roho itatokea pale na uondoe hiyo roho. Ukishaiondoa useme hakuna mauti tena hapo. Mambo ya masomo, watu wamekuwa na masomo wanafunikwa hivi. Enda ondoe hicho kifuniko sasa. Waambie watu watasoma mpaka wenyewe wachoke. Kilichotendeka mpaka sasa hivi. Wapenda watu wamesoma sasa hivi mtoto mwingine anatoshana hivi. Ni lecturer na ako Italy. Unaona haiko hapa. Anatoshana hivi umri wake. Lecturer Italy. Umri wake magraduate juzi. Tunaongea baada ya kuondoa kifuniko kimefunika watu kuhusu masomo yao na maisha yao. Na tukasimamisha mauti. Ndio juzi akaenda kwingine mahali, mwingine akajitamka wazi. Akasema jamani, tangu huyo mtu aingie kwa familia yetu watu hawafi tena. No. Tangu huyo mtu aingie kwa familia yetu watu hawafi. Wapula kumbe kuna mtu mmoja alikuwa anatumia kumaliza watu. Biashara yake ikaisha. Wewe uko tayari kukomesha biashara za wachawi? Biashara zao lazima uzikomeshe. Wapula mambo ikaanza kubadilika. Anasema hapana, huyo mtu tangu akuje. Sasa siku hizi mambo nafanya haifanyiki tena. Watu wameinuka, wameanza kuona mambo tofauti. Walikuwa wanaenda kwa matanga, sasa wanaenda kwa sherehe za maharusi na magraduations. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sasa anasema na wewe anataka kutumia ubadilishe mji wenu. Ubadilishe mahali umeingia kwa huo mji. Usiseme yete wetu muda umeenda, hapana. Ayubu alimaliziwa vitu vyote. Wakati Mungu alikuja alimrudishia mara saba, mara mbili alikuwa nazo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona mwingine pale akishuhudia juzi, mama mwingine akasema nashukuru Mungu sana, nimekaa muda mrefu nikivumilia na Mungu na sasa hivi nimeolewa na bishop. Nimeolewa na miaka 40. No. Wewe uko na ngapi? Umefika 30. Unasema nimechelewako. Umechelewa, nani amekuchelewesha? Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amekuchelewesha? Babu yako ndiye alichelewa kuoa na wewe ndio uchelewe. Nani anakuchelewesha kupata kile Mungu anataka? Basi huyo anayechelewesha lazima aondolewe ili Mungu atimize ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda kitabu cha 2 Kings chapter 13 from verse 4 and 5. Wafalme wa Pili mlango wa 13.
Naye Yehoahazi akamsihi Bwana, Bwana akamsikiliza, kwa kuwa aliyaona mateso ya Israeli, jinsi mfalme wa Shamu alivyowatesa. Bwana akawapa Israeli mwokozi, nao wakatoka mikononi mwa Washami. Wana wa Israeli wakakaa hemani mwao kama
Umesoma ngapi? Oh, ine. Hebu rudia hapo tena.
Naye Yehoahazi akamsihi Bwana, Bwana akamsikiliza, kwa kuwa aliyaona mateso ya Israeli, jinsi mfalme wa Shamu alivyowatesa. Bwana akawapa Israeli mwokozi, nao wakatoka mikononi mwa Washami. Wana wa Israeli wakakaa hemani mwao kama zamani za kwanza.
Mungu akawapa muokozi mwenye kuokoa watu wasife, mwenye kuondoa maradhi na magonjwa kwa boma, mwenye kuondoa ulevi ambao uliachwa na babu yako. Wapenda, juzi nimeona kitu kile kwa TV nikashangaa. Mama hapa Mombasa hapa, mama aliingiwa na maroho zake za uraibu. Sasa mama kana mtoto wake wa miaka 3, mama anakula nini muguka, na mtoto wake wa miaka 3 naye anakula hivyo hivyo, anakula pamoja naye. No. Aliletwa kwa screen kabisa, kaletwa mama anakula pamoja na mtoto wake. Na mmoja akasema kwa sababu madawa za kujitiatia hivi zimenimalizia watoto mara mbili kwa tumbo. Anakula pamoja na mtoto wake. Ndipo sasa sema hapa nitamuinua mwokozi mwenye atakayesimama kuokoa jamii na mambo kama haya. Wapenda, ni mambo yalifanywa sasa inakosa mahali pa kutulia. Wapenda, kwenye sehemu nyingine, sehemu za pale Taita, sehemu za Bura, wameua wanaume wote wakabaki wanawake peke yao. Wale wanajua eneo hili wanaita kifumbu cha mai. No. Kule hakuna mwanaume. Ukipita pale na longi wanakuangalia unaenda kwa nyumba gani. Wanaokota vumbi, kesho utakuwa. Hata kama hujaongea na pikipiki, utaongea na baiskeli. Ama urushe mawe ya barafu kutoka juu. Wakisha umeondolewa usikanyage huko tena. Hamna watu wali hapa, hakuna mwanaume hapa. Nani atakasimama aseme hii? Anasema nikawainulia muokozi wa kuokoa na hiyo hali waliokuwa nayo. Ukimwambia Baba niko hapa, Mungu atafanya na wewe na atakutumia. Na usio mtu wa kulialia tena. Mtu wa kulia ni mtu wa kushindwa. Unaona? Kuna mtu wa kulia ni mtu anayeshindwa. Kuna mmoja aliye mbinguni. Anasema muiteni yeye madamu anapatikana. Anasema sema neno. Petero alikuwa anazama kwa maji, akaambia sema neno. Akasema Bwana niokoe. Akashika mkono akaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa imefika kusema neno. Wakati umembeba mwenye neno, utasema neno lake na litathibitika kwako. Tunaelekea pale tusome Ayubu 5. Ayubu mlango wa 5 kuanzia 19. Naelekea kumaliza maliza hapa. Natarajia muujiza. Ayubu 5 kuanzia 19.
Nasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam, hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama, na zizi lako utaliaua, wala usikose kitu. Tena utajua ya kwamba uzao wako utakuwa mwingi, na vizazi vyako watakuwa kama nyasi za nchi. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu, kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo; yasikie uyajue, ili upate mema.
Amen. Anasema Bwana atakuokoa na mateso sita. Na anasema katika mihuri saba.
Hata ya saba Bwana atakuokoa nayo. Si ndio amesema hapo? Rudia verse ngapi? Verse 19.
Nasema yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa.
Unasikia? Atakuokoa Mungu wakati umemtumainia na anaishi ndani mwako. Wewe ambao umetengwa na Bwana kuwa mwokozi, kwanza anaanza na wewe. Atakuokoa na mateso sita, hata ya saba atakuokoa nayo. Si ni mateso gani unapitia? Ni ya kikazi, watoto wanaibiwa akili. Kwa vile tumeona vitu vya ajabu sana Nairobi, katoto ka miaka 2 kanawinda nyanya yake kamalizwe. Eti kaliwekwa wakfu madhabahuni hapo, sasa anabeba nguvu za mihuri saba za kuua vitu vya yule nyanya. Mrembe boss. Hawako. Haya, unaona vitu kama hiyo sasa. Sasa katoto kanafuatiliwa. Kwa sababu aliweka pale madhabahuni, wanasema katakuja kwa vitu za shosho yake. Sasa kanarushiwa magonjwa, katoto kanapelekwa anaenda kuwekwa pumzi. Kanaishwa hapo, kanakufa. We nani? Mimi ni nyanya yake. Mama ya baba ya huyu. Kwa sababu nilikuweka wakfu pale na tukaona nyota yake ni kubwa, kakikuja nyumbani kanakuja kuharibu vitu vyangu. Ndio tukasema tukatumane kakamalizwe mapema, kasifaulu. Na mwingine huyu namfanya magani, aka kadogo kalikosa kwenda kanisani siku moja. Sasa hivi kanaenda darasa la 5 sasa hivi, kameingia darasa la 5. Anasema kwa sababu kalikosa kwenda kanisani siku moja ndio tukaingia. Maana hakwenda kutukuza Mungu wake, kakabaki kakakaa nyumbani, kakasema kasikii vizuri, kakaingia. Sasa mimi kufanya namna gani? Tufanye magonjwa katese mama yake. Mama yake asikae na amani, na nikasichana. Mama yake asikae na amani, kile ndio kifanya chote akihangaika. Maana nani huyo nyanya yake? Kizazi cha huyu mwanamke ndio sikitaki. Nataka nimalize chote ndio huyo mwanamke aachane na kijana wangu. Kijana wangu awe mtu ambaye tutaelewana. Wapenda, unaingia mahali ambapo hutakikani. Lakini aliyekupeleka pale ni Mungu. Alijua pale kuna uchawi na akaruhusu uende pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliruhusu pale, aliona pale Israeli watapata shida, ndiye akamchukua Esther akamweka pale ndani. Wakati shida ilitokea akamwambia Esther, hapo uliwekwa kwa wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiolewa pale Mungu anajua kuna uchawi. Ukioa pale anajua kuna uganga na ushirikina, kuna majini. Lakini nimeruhusu uende pale ili nikutumie kuua zile nguvu ili Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia watu wameteseka. Mtoto ameibiwa akili, akasema nilituma roho ikaingia kwa mtoto rafiki yake kwa shule akiwa darasa la 6. Huyo mtoto anaitwa Aisha. Akampatia keki. Watoto wanatoka na vitu manyumbani wanaenda nazo shuleni. Akaenda akakabidhi rafiki yake, hafla rafiki yangu akampa keki akala. Anasema hiyo keki, anasema kwa Kiingereza it is undigestible. Haisagiki kwa tumbo. Anasema ndio tunaongeanga naye usiku akilala huyu. Keki. Na mtoto tumekaa naye miaka 2 ndani. Sasa inaelekea darasa la 8. Tumeingia darasa la 6, tutume Aisha. Ingia kwa huyu. Sasa tunaishi kwake. Ndio tunafanya kazi kama hii. Ndipo hapo Biblia inasema mtaponaje msipojali wokovu na watoto wako. Akapata rafiki shosho ametoka huko ametuma roho. Ndiye akaenda kaingia kwa msichana akampatia huyo keki. Mtoto anasoma vizuri sana, kila kitu kiko sawa. Inapofika wakati ya mtihani wanaiba akili zote kwao. Mtoto anafeli. We nani? Mimi ni nyanya yake. No. Na niko nyumbani. Sasa mtoto anafuatia nini? Kwa sababu tunaona tunakuja kwa kubariki, kuinua familia yao na baba yao, na hatutaki baba yao ainuke. Watu tunaongea vinavyotendeka hapa. Mtoto saizi ninapoongea hivi ndiye ameingia form 4. Sasa wanasema huyu hataenda university. Mimi sikuenda university. Yeye ataenda university kama nani? Wewe ni nani? Mimi ni shosho. Shosho ilikuwaje? Huyu ataendaje university na mimi sikuenda? Nyanya yake mdogo. Kuna nyanya yake yule mwenye kuzaa babake mdogo huyu sasa. Ndio nyanya ameapa. Sasa mmetumwa nini hapa? Tuhakikishe huyu masomo yake tumeharibu, amerudi katika mambo ya duniani. Ndiposa Mungu anasema hapa, ninakutuma utoe watoto wako katika mateso walio nayo katika jamii. Watoto wa shule wanateseka, wazazi. Ndugu amehangaika mpaka ameuza vitu vyote kwa nyumba. Hana kitu. Anakuja na ni Muislamu. Sema ndugu, mimi vipi? We nani? Mimi ni fulani. Kumekuwaje bwana?
Mimi bwana pasta nimekutafuta, umenitafutia ni mbona hujaenda msikitini? Anasema kule bwana nimejaribu hamna. Akamwambia basi karibu. Na utoto ndevu umeweka hapa, mbona hujakusaidia? Akasema pasta ule basi nini imetendeka? Nimefanya kazi pasta, sasa nadai kampuni 250,000, quarter million na kampuni ilifungwa. Nimeuza vitu vya nyumba bado hajasaidika, sasa nadaiwa nyumba miezi miwili. Kinachotendeka ni mimi sijui kijua naambia kibarua kesho narushwa. Kwambia acha tuone. Anasema mimi ndio baba yake, mimi ndio kusema. Huyu lazima nimchinje. Huyu lazima nimchinje. Lazima nimuondoe. Na mke wake lazima nimchinje pia. Ndiposa chukua watoto hawa nikawapeleka kwa rithi. Wewe mimi ndio baba yake, mimi ndio kusema. Mimi naitwa Mzee Zuberi. Kaambia basi nyinyi kutuma umetuma na Zuberi. Na alikosea kuwatuma huko. Nyinyi kutusiwa yeye, nyinyi mmetumwa. Sasa nyinyi hamna maisha leo. Akasema basi wacha tuufungue. Baba naongea vitu usipoinuliwa viwango. Watu watakufa kwa boma, watu wataisha, na wewe utabaki hapo na praise and worship, zunguluka, zunguluka, kele kele. Watu watabaki na nzambo wa moyo. Na watu wanaondolewa moyo. Ayubu akasema hapa nitakuokoa na mateso sita, hata ya saba nitakuokoa nayo. Zaburi 34 verse 19 pekee yake. Mateso ya mwenye haki. Nataka nikuingize kwa mambo ya ufalme wa mbinguni. Na mimi pastor amepeleka mambo mengi hapa. Siku ile mtaweka semina kuja hivi, lakini nachotakana wewe mwenyewe kwanza. Maana kuna mambo watu walipitia mazito mazito hapa. Zaburi 34 mstari wa 19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen. Mateso yale utakayepitia wewe ambayo umefanya mwenye haki ni mengi kwako. Utapitia shida na mateso na mahangaiko, kudharauliwa, kutukanwa, kupigwa, kufanyiwa kila kitu. Kumbe unaandaliwa kwa ajili ya mambo ya ufalme. Ule ufalme wa mbea mpendwa hauingii na kicheko. Eti naingia mbinguni. Anasema utapitia dhiki kuu ndio uingie pale. Wapenda tukiona tunapofika hapa tumeshamuelewa shetani ni nani na mwanadamu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Tumewekelewa paka bunduki hapa. Yeah. Nikwambie bunduki umeweka na nini? Wewe nataka utoe kila kitu uko nacho. Nikwambie wacha hizo mifuko na vitu vyangu. Nikwambie malaika mko wapi? Na sasa wameshachukua gari, wameketi kwa gari. Malaika mko wapi kufanya kazi kama hiyo? Wakasema kwani wewe ni ile kanisa? Kanisa gani? Lile liko pale juu. Kwambia yeye ndio huyo. Wakasema shukeni. Wenyewe walisema tu shukeni. Niliposema wale malaika walinzi walipewa kulinda ndoa yako, walipewa kukulinda maisha yako. Kama wale wameondolewa kwako, wapendwa kwa hatarini. Hukusikia hapa usini mawaziri wakati sio regime iliyopita last year wakasema wameondolewa ulinzi. Tumeondolewa walinzi. Kalonzo tumeondolewa walinzi. Kina Mudavadi tumeondolewa walinzi wetu. Sasa naona maisha yetu yako hatarini. Wakati umeondolewa mlinzi wa ndoa yako, wapendwa uko hatarini. Wakati umeondolewa mlinzi wa huduma yako, wapendwa uko hatarini. Anasema kuna walinzi ambao waliamriwa ukulinde wewe. Wakati uliza malaika mko wapi? Wajamaa sema kwani wewe ni ile kanisa? Kanisa gani? La Seven Seas. Kwambie basi ndio mimi. Wewe ndio pastor sio? Akasema ndio. Pole. Shukeni mara moja. Na mama yangu tulikuwa naye, mama yangu mwenye kunizaa. Hawa walikuwa wameenda huduma sehemu za Eldoret na kina Pastor Melete. Mama yangu akawekelewa bunduki hapa. Mama, mama lete pesa. Hai sema kila bochi. Mama alikauka, aliongea lugha yote. Mama alistuka moyo, hata chakula kula karibu siku mbili. Aliona tayari ameenda, hajawahi ona bunduki la. Mama lete pesa mama. Ya, Yesu alika bochi. Tunaongea vile vitu hapa. Siwezi hii dunia. Hii huduma si mchezo bwana. Hii huduma hii. Mihuri saba pendwa ni vita. Usipopigana vita ukashinda wapendwa, mbingu hauingii. Lazima upiganie ndugu yako hapa wapendwa. Unasikia paka Wakenya sasa wako DRC kusaidia kupigania Wakongo wapate uhuru wao. Wangapi wapenda kupigania dada yako apate uhuru? Mwenye mume wake ni mlevi, mwenye mume wake ni devil worshipper.
Baba, tumeshangaa hapa Mombasa kumebadilika. Tuko na tunaona vituko, nikaonyesha vitu vingine hapa kwa simu nashangaa. Hapa Nyali dada anatembea ametoka kwa hoteli. Wapendwa, Mansolo vile walizaliwa na mume wake. Unaona akiongea na simu zao. Hey, hey, hey. Wapendwa, kila mtu hana nguo hata moja. Wako na suti ya Mungu. Na kwa masaa. Sitaki nikuonyeshe hapo, iko hapo. Ndiye anasema wapendwa, mtaponaje msipojali wokovu ulio mkuu namna hii? Mwokozi atapatikana wapi wa kukomboa na kutoa watu katika hali ambayo watu waliingizwa? Wapendwa, kuna watu waliingiza, babu akafanya ibada zao, kafara zao, wakaingiza watoto wao, wakasema mimi na kizazi changu watapitia mambo kama haya. Nasema namtafuta mtu mmoja atakayeondolea watu mateso katika jamii, na kwa hapa ndani ya mihuri saba, na leo ako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikumwambia Mungu ni mimi niko hapa. Alafu anasema atakaposimama nitakuonyesha jinsi cha mwisho vile atafanya. Ya mwisho naandika hapa Ezekiel chapter 2. Hata naona nimemaliza hapo. Ezekiel chapter 2 from verse 1 and 2. Ama soma yote, soma yote, sio useme.
Asema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Nikamsikia yeye aliyesema nami akaniambia,
Endelea.
mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, nam hata hivi leo. Na kuwana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiwaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bali wewe mwanadamu, sikia neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi. Funua kinywa chako ule nikupacho. Nami nilipotazama, mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama, gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunja mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole.
Unaona? Wapendwa, imeandikwa maombolezo, watu wanaomboleza na vilio kwa ajili ya shida watu wanapitia. Lakini sijapata mtu. Ezekiel akaambia na sasa simama Ezekiel. Aliposimama roho ya Mungu ikamwingia. Nikasikia sasa Mungu akaanza kusema na yeye. Kwenu nyumbani nimeona hii. Ndugu yako anapitia hii, dada yako anapitia hii. Kuna mtu ameapa na nyinyi kuweza kuondoa chenye mlicho nacho. Vitu mlio navyo, kazi ya fulani enda kuondoa, biashara fulani enda kufungwa. Nataka watu wananiasi sana na mabaya yameshaachiliwa. Nani atasimama kuwa mwokozi kwa boma yao na jamii yao? Nani atasimama kwenda kuambia watu kweli, watu wakamgeukie Mungu, watafute Mungu? Wapenda siku ambie jiunganisheni na madhabahu, jiunganishe na madhabahu ya nani? Wanasema hii mnajiunganisha nayo, wanasema hayo yaliyoko pengine na milioni 10. Wengine wanasema waliweka kwa roho za baba yake, mtu alitoa baba yake kafara. Mwingine ako Mombasa alitoa mume wake kafara. Na mpaka sasa hivi mchungaji na anaendelea na ni mama. Bwana, tunapata mambo ya watu wengi wanaojificha kwa jina la Bwana. Ndiposa anasema hapa, namtafuta mtu mwenye haki mmoja duniani ambaye atasikia sauti ya Mungu na kusaidia wanadamu, kuunganisha watu na Mungu, sio kuunganisha watu na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu iko na mambo mengi sana. Waliojenga hapo wameigharamia. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mmejenga hapa, mmejua gharama ya hapa vile kumeenda. Bwana, kuna watu badala waunganishe watu na huyo. Alisema nenda kaunganishe watu na Mungu wao aliyewaleta kwa hii dunia. Mwenye alipeleka kwa hiyo ndoa, alipeleka kwa hiyo kazi na hiyo biashara. Waunganisheni na shida ikitokea waambie wamtafute huyo, madamu anapatikana. Hamna shida ikitokea kazini. Mimi nilikuwa naingia kwa choo. Naambia Bwana kuna hii na hii na hii. Naambia mtu nishikie mashine. Nakimbia kwa choo dakika 5. Mwambie Mungu niko hapa. Umesema hii na hii na hapa naona hapa kwende sawa.
Hapa mali zimejaa hivi na haziendi. Watu waanza kuvurunganishwa kazi, waanze kuwa rotation, waanze kurotate hapo. Kwa sababu gani? Mali imeongezeka na haiuziki. Mungu tenda jambo ili kazi kapate kuendelea. Kesho baada ya siku mbili tunaona lori imetoka Rwanda, ile ya mbele na nyuma, trailer ya kuvutana, wanabeba vitu karibu godown moja, zinaingia godown trailer tatu, tena kazi inaanza kuendelea. Nikawa nasimama kati nilitoka kwa hiyo kampuni, kilichotendeka hakikuaminika. Watu wengi karibu 20 walichukua wakawekwa ndani, walikuwa wanatumia uongo, wakaitwa polisi toka Embakasi, wakaja wakashika wakawekwa ndani. Wenye walikuwa wanazidi miaka 20 ilipotelea hapo, miaka yao ikapata kwenda. Kumbe ni mtu mmoja alikuwa anasimama kutetea kampuni ili isianguke. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukimjua Bwana Mungu wako utafanya mambo makubwa kwa hii dunia. Lakini wapendwa, watu wamejua, watu waenda kupatiwa vitu, njoni mupewe sakramenti. Wapendwa, ukikula pasipo kujipambanua unakufa. Wapendwa, utagonjeka. Sio hizi za kuitiwa kwa skrini, njoni ni kuna sakramenti imetengenezwa ya nani? Nyinyi ambao mko hapa, ambao pasa anawajua, ndio na pasa awaandalie sakramenti. Watu ambao wametakasika, sio wale waliua watoto wakiwa secondary school, wakatoa mimba wakameza dawa, na huko anasema Bwana asifiwe. Hiyo dhambi iliandikwa mbinguni na inakungojea. Nilikwambia Zaburi 50 mstari wa 21 na 22. Ndivyo ulivyofanya na mimi nikanyamaza, ukadhani mimi ni kama wewe. Psalms chapter 50 verse 21 and 22. Yale mambo yaliandikwa mbele yako, yalipangwa mbele yako. Akasema angalia nyinyi mnaomsahau Mungu, sisi tukawararueni pakakosa mtu wa kuwashona. Wale walitoa mimba hapo, ambia siku moja hapo, mko na bwana yako, lakini amepata mimba, mtoto amefika miezi 4, umesikia mama amepata mimba nyingine. Akasema ai bwana, hii ni aibu. Chukua hii pesa, pitia pale Jomvu Mikanjuni, pita pale ndani ndani pale kuna kliniki fulani ambao watu hawakuoni. Wende waambie daktari hii na hii. Ndugu akapeana pesa. Angalia pale Isaiah chapter 28 from verse 15. Uone ile magano mlifanya. Na uko hapo unangoja sakramenti. Hey, hapo itakugeuka. Nimesema Isaya.
Sema, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka misingi, samahani. Tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatagharakisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mliloagana na mauti
Itabatilika.
litabatilika.
Achia pale, wote endelea zaidi. Agano watu walioagana na mauti, wewe na bwana yako, ndio limeharibu kazi, limeharibu uhusiano, limeharibu ndoa. Maana anasema msiue. Ile amri sema usiue. Na wewe ukashikana na mume wako akasema hapana, hii mimba imekuja haraka sana, nitakuwa nabeba kingine hapa, kingine nabeba huku. Hapana, wacha tupunguze kwanza, tungoje ule muda mwingine. Ndogo akachukua dawa, akachukua pesa, akampatia mama, akaenda. Mama akachukua ile pesa na akaenda akafanyiwa, mtoto akaondolewa. Mama akaja akatulia kwa nyumba akijua chenye wamefanya ni nini. Na Biblia imesema Proverbs chapter 28 verse 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, mwenye kuungama na kutubu ndiye atapata rehema. Wapendwa, hapo unakula sakramenti, mimi ni mtakatifu mbele za Bwana. Na mlipatana wawili mkashirikiana. Anania na Safira walipatana kwa ajili ya pesa, wote walianguka wakafa. Hao walipatana wakaondoa damu yao wenyewe, wakazika katoto, unaona, kakaondolewa. Wakasema daktari, hiyo shughulikia, ni kama damu damu tu, shughulikia hiyo. Anasema Zaburi 50:10, ndio mlifanya, mimi Mungu nikanyamaza, yale mambo naliyapanga mbele yenu. Wewe naongea kinachokula watu. Utaambiwa hapa kesho umeanguka nini? Kumbe hujatambua shida ni nini, tatizo ni nini, kumbe kuna kitu ulifanya. Ama akasaidia mtoto wako. Tumefungisha harusi kule kwingine hivi na hivi, alafu mtoto wako kesho ameenda shule kwa form 3 amepata mimba. Amwambia kuja mami nikuonyeshe. Na utaniaibisha, mimi sitaibika, ndio ukamchukua. Mkajificha ficha. Mkaenda ukaingia chochoro.
Akaenda akafanyiwa yote, akang'olewa, na wewe ukalipa pesa. Wapendwa, hiyo hukumu uliofanya, wapendwa, imeandikwa mbinguni. Siku ile utaondoka pale, huyo mtoto ulifanyia pale. Sema mtoto afanye, lakini mzazi wake ndiye alimfanyia. Mmoja alifanya hivi. Bishop, kanisa liliisha. Kanisa lilikuwa na watu wengi over 600. Akaja kubaki na watu 30. Kwa tendo moja alilofanya peke yake. Akachukua msichana wake akaenda akamtoa mimba. Nabii akatumwa akioga, akaambia na Mungu, usimalize kuoga. Na wakienda nitakuhukumu wewe. Dada akajaribu kuosha, akaambiwa washa pamoja. Dada aliacha maji kwa bafu, akakimbia mpaka kwa pastor. Akaingia mbio. Akaambia, ni mbona unakimbia hivi? Kitu anakusumbua. Mungu ametuma kwa nyumba hii. Ni nini? Ametuma juu ya mama. Kuna mahali atakapeleka msichana wake. Isli, anataka kwenda kufanya hii na hii na hii. Mungu amesema amekataa. Ukienda ukifanya hivyo, mimi nitawaacha kama Sauli na mtaniona kwenu tena. Akaambia sasa sita kuja tuombe. Akasema hapana, mimi nisiombe. Nimeacha maji yangu kwa bafu. Akatoka mbio tena sisa, akarudi huko. Mama akasema hii nabii wa upuzi. Hiyo manabii wa uongo hao. Mama akatoka mbio huyo, akaenda na msichana wake Isli. Anasomea Kajiado. Kampeleka pale si Nairobi, wakaingia kwa vichochoro chochoro yao, mke wa bishop. Wakafanya vitu zao zote, wakamaliza. Wakafanya namna gani? Mnabii mwingine akatokea sio wapi? Kwa sababu nilituma ujumbe ukapuuza. Na mkapeleka mtoto mkamfanyia hii na hii. Angalia, mimi siko kwa nyumba hii tena. Ilikuwa nyumba yangu na nimeshahama. Siko kwa nyumba hii tena na nimeshatoa na uwepo wangu. Yaliyotendeka jamaa, mambo ilisha. Kanisa hili walikuwa nayo Meru ikabadilishwa. Akasema niende kwa shtaki nichukue vyombo vyangu. Kanisa litabaki paka wanakuja kanisani, tuambie pasa tusaidie na pesa za unga. Tusaidie na huyo mwenye alikuwa bishop. Ndio kusema saidie na pesa za unga. Kanisa likaisha. Kila kitu kaisha, paka ilibidi sasa abadilishe jina lingine. Na bado kanisa hili. Kwa tendo moja alilolifanya na nabii alitumwa akapuuza, akasema mambo kama yale. Hatuko pale, haya ni mambo ya wengine. Tunaongea habari zako wewe. Anasema Mungu hapa anatafuta muokozi wa kuondoa mateso kwa jamii na familia. Simama mahali ulipo. Yeye Mungu ni roho, sema muniite nami nitawaitika. Fanya sema ukimkaribia Mungu naye atatukaribia na atafanya mambo makubwa, basi wenyewe hatuwezi kujua. Asante Bwana Yesu, maana unastahili. Wao wenyewe wakikubali utafanya. Nataka tuimbe moja kwamba nimekubali Bwana na Mungu atatenda. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
Nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
nimekubali, nimekubali, nimekubali utumishi wako,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
nimekubali, nimekubali Bwana, kwa utumishi wangu,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu.
nimekubali, nimekubali na Bwana, nimekubali kwa Nimekubali Yesu, tawala moyo, karibu ndani yangu, maana nimekubali Yesu, mimi nitaenda Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda Bwana Yesu kweli. Tawala maisha yangu Yesu, tawala moyo wangu Bwana, na maneno ya kinywa changu Yesu. Nimekubali Bwana, nipe nguvu za kutenda Yesu, na roho ya uthibitisho, na roho ya uthibitisho Yesu. Nimekubali Bwana, kama Esta wa Biblia, mimi nimekubali. Kama Esta wa Biblia yao aliokoa Israeli, kama Danieli ndani ya tundu la simba alikubali kuingia baba yangu aokoe jamii yao, kama kina Meshaki pamoja na Abednego walikubali kupita kwa moto waokoe ndugu zao. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa unijaze. Ai, rakapapa shantaba. Niko hapa mwana wa Mungu, niko hapa unijaze. Rakapopo ni Roho Bwana anafanya kazi zake, watu waliotengwa na niko hapa mwana wa Mungu, niko hapa unijaze. Ai, Roho Bwana, watu wako ndio hawa wamekubali leo. Niko hapa mja wako, niko hapa nione tena. Jehova, ndio hawa watu wako ndio wamekubali, wataenda. Ai, niko hapa nijaze Roho, niko hapa nitafanya. Ai, Jehova, ndio hawa watu wako ndio hawa. Niko hapa mwana wa Mungu, niko hapa nitafanya. Jehova, ndio hawa wanaomba roho ya kutenda, wamekubali kwa mioyo yao. Niko hapa Yesu wangu, niko hapa nitatenda. Ai, Jehova, ndio hawa, ndio hawa, niko tayari huenda nawe, niko hapa, niko tayari. Roho Bwana ndio hiyo, watajazwa na Roho mada kwa nguvu za Roho. Niko hapa leo, uwezo wako, uwezo wako, kwa uwezo wako. Hai, Roho Bwana ndio huyu, ndio huyu ameshuka. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa, nijaze tena. Kama siku ya Pentekoste Bwana, chagua watu wako, unawajua kwa majina yao. Niko hapa, unifundishe, niko hapa, niko hapa. Hai, leo unaenda kufungua, utafungua ndugu zako. Niko hapa, nimekubali, niko hapa, nijaze tena.
Huyu wa kufungua mji ni huyu, kufungua mji. Nimekubali, nimekubali, nitakwenda. Jehova, wa kufungua mji, wa kufungua boma yao, kufungua boma ndio hawa wanachagulia na roho ndio huyo. Nimeona mwokozi wa familia ni huyu, mwokozi wa familia, mwokozi wa familia ni huyu ako hapa. Nimeona moyo wa huyu, nitatumia huyu, nitatai. Roho ndio huyo, Roho ndio huyo, Roho ndio huyo, wakuponya boma, wakuponya mji. Familia yao inalia, boma inalia. Nataka huyu, nataka huyu, chagua huyu, takaseni huyu, fungua huyo, fungua na huyo, fungua na huyo hapa. Huyu ni chombo, hiki ni chombo huyo, huyu ni tengeni huyo, huyu ako hapa. Nimeona moyo huyo, huyu ataponya boma, wakuponya ndoa ni huyu ako hapa, wakuponya ndoa, kuponya ndoa, kuponya ndoa ni huyu ako hapa, ya kuponya mji, kuponya mji yao, kufungua mji, huyu ako hapa. Mama yake anateseka, huyu ako hapa, akafungue mama yake, huyu ako hapa, mama yake, mama ya huyo, mama ya huyo, huyu akamfungue, huyu ako hapa. Wewe, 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 wakufungua boma, watumishi ndio hawa wakufungua boma. Nimeona huyu, nimeona naye kwa hapa, huyu ako hapa, huyu ni mtumishi wa kutumwa, huyu akutumwa apeleke ujumbe, watu wakaache mabaya. Nabii ndio huyo, nabii ndio huyo, nabii ndio huyo, ndio yako hapa, ya kuponya mji, ya kupeleka ujumbe, watu waache maovu, wa kutoa uganga uliofichwa kwa nyumba ni huyo, wa kutoa uganga, wa kutoa uganga kwa boma ni huyo kwa hapa, wa kutoa uganga, wa kutoa uchawi ni huyo kwa hapa. Fungua ni huyo, fungua na huyo, wa kutoa uchawi kwa boma, wa kutoa miungu, hiyo miungu ilikwa majina ya watu, mali ilizikwa, mali ilizikwa, mali ilizikwa, majina ya watu, mali imezikwa. Huyu akatoe, huyu akatoe, akatoe huyo, huyu akatoe majina ya watu, mali imezikwa, wakalishwa pombe, wakalishwa pombe. Huyu ako hapa, akatoe watu waliozikwa, majina ya watu wamezikwa kwa boma, wamezikwa kwa boma. Huyu akawatoe, huyu akatoe, huyu akatoe watu, kila majina mali imewekwa. Fungua huyo, fungua huyo, huyu ni moto, mikono ya huyu, huyu akuponya, wa kuponya boma, wa kuponya mji ni huyo, ni huyu ako hapa, huyu akuponya mji, familia yao, huyu wa kuponya familia. Roho anasema ni huyu, fungua ni huyu, fungua ni huyu, kuna pepo ndani mwake, huyu achilie, achia huyo. Huyu ni mtumishi wa maono, wa maono, wa kubeba maono ni huyu ako hapa, maono usiku na ndoto nimeweka ndani huyu, akafungue boma, akafungue mji, huyu ako hapa, hata kama usiku nimeonyesha huyo, nimeonyesha huyo, ninaonyesha huyu, akafungua boma, wakafungua boma, wakafungua mji, watu wanateseka na huyu ako hapa, watu wanateseka magonjwa, nimeweka huyu akatoe magonjwa, akatoe laana, huyu akutoa laana, huyu akutoa laana, huyu wakutoa laana kwa boma ni huyu ako hapa, ni huyu ako hapa, ni huyu, huyu ndiye ako hapa, wakutoa laana, atoe laana. Ai, ai, Jehova, wakutoa laana ni huyu, wakutoa laana ili asiye kwa boma, watu wanakufa, huyu akaondoe, huyu akatoe laana mauti, laana ya mauti, laana ya mauti, huyu akaitoe kwa boma yao, kwa familia yao, huyu akatoe laana, huyu ako hapa, ni huyu, huyu ako hapa, huyu akatoe laana, akatoe laana kwa boma yao. Ai, huyu ni ndugu yake, akafungua ndugu yake, akafungua ndugu yake. Kwa nini anazuiliwa? Kwani wanatesa mji? Kwani wanatesa mji? Nimeona huyu, nitanena na huyu, nitatumia huyu. Huyu ni chombo, huyu ni chombo huyu cha kuponya jamii, cha kuponya familia. Nimeona huyu wa kuponya mume wake, huyu huyu.
Mume wa huyu, mume wa huyu kwa hapa, mume wake. Rakaba Michael, huyu ndoa ya huyu ni ndoa ya huyu, wamevamia ndoa ya huyu, wanasema ataiharibu. Mwambie niko upande wake, teni wewe kuharibu ndoa. Ndoa ya huyu imeleta uchungu, imeleta mateso. Ndoa ya huyu, ndoa ya huyu, ndoa ya huyu, wamevamia ndoa ya huyu, wanatesa huyu na ndoa yake, ndoa ya huyu, ndoa yake, wakaachie ndoa. Wametuma mateso kupitia kwa mume wake. Huyu asikae na amani, huyu asikae na raha. Ai, Mungu ametumana leo, ameona mateso yako, ameona mateso, ameona mateso juu ya huyu. Wanasema ateseke, asione mema. Ndio inakamata, inachomeka, choma hiyo, choma, choma hiyo, choma, choma hiyo, choma mza hiyo, choma, choma mza hiyo, choma hiyo. Ndoa ya huyo leo mtaachilia, leo mtaachilia ndoa ya huyo, leo utaachilia huyu mchawi, huyu mchawi leo unaachia ndoa ya huyu, leo unatoka moto, ndio hiyo, choma, choma hiyo, choma hiyo uchawi ya tumbo wamerushia huyu, inatembea kwa mwili hiyo nyoka, hiyo nyoka inatembea kwa mwili, ndio imekamatwa, ndio nyoka, ndio hiyo, ndio imekamata nyoka, ndio inatembea kwa mwili. Wanasema wataua mtoto wake, wanasema wataua, wataua mtoto huyu, wameapa na mtoto huyu, wameapa na mtoto wake eti waue. Haya, kamata huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Wachawi wakai hapa, mchawi atakaa hapa. Hawataua mtoto wako, hawataua mtoto wako, huyo mtoto hataua, hawataua, hawataua wewe, hawataua mtoto wako, hawataua, hawataua mtoto wako. Mungu amekataa, Mungu amekataa, Mungu amekataa, hawataua mtoto wako. Na hiyo nyoka wamerushia huyu, yale majini ya wanaume yanalala na huyu, wamerusha majini ya wanaume, wanatesa huyu, yanasumkamata hiyo jini la mwanaume ndio hiyo. Toa hilo jini, toa hiyo jini la mwanaume, toa hilo jini, toa hiyo jini kabisa, hiyo jini la mwanaume toa, toa kwanza hiyo, toa jini la mwanaume. Inatembea kwa mwili, inatembea kwa tumbo, kwa mgongo, kwa mgongo, moto ndio hiyo, choma kwa mgongo, choma kwa tumbo, choma kabisa hiyo, inatembea kwa mgongo, inatembea kwa tumbo. Haikai hapa. Hiyo mashetani hawakai hapa. Leo ndio mnakufa. Mtaachilia kazi ya huyu, mtaachilia maisha huyu. Mali mlizika leo mtaitoa. Mali mmezika maisha ya huyu na ndoa ya huyu, mmesema mmeizika, hata pata ndoa tena. Mashetani leo mnaisha. Toka ndoa huyo, tokeni kwa ndoa, toka, toka ndoa, toka wewe, toka ndoa, toka ndoa, toka, toka wewe, toka ndoa, toka, toka ndoa kabisa, toka kwa hiyo ndoa, toka kwa hiyo ndoa, harakisha wewe, toka kwa hiyo ndoa wewe, hamlali hapa, tokeni kwa hiyo ndoa. Mali mlituma sio hapa, mlituma pabaya, mlituma sio hapa. Na jina la huyu wanatumia hilo jina liitwa hilo jina la shosho yake, jina la nyanya yake. Toa jina, toeni jina hapa, jina la nyanya yake, toeni hilo jina, toa hilo jina, toa hilo jina la nyanya yake, toeni hilo jina, toeni hilo jina, jina la huyo, jina la huyo. Wanadai jina, wanadai jina la huyo, wanadai jina, wanadai jina la huyo, wanasema ni jina lao linawaka moto, linawaka moto. Choma hiyo jina, choma hiyo jina, hiyo jina, hiyo jina. Na kazi ya mume wake ikaachiliwe, kazi ya huyu ikaachiliwe. Wamefunga kazi ya huyu, wamefunga kazi yao, eti wateseke. Wamesema wasijenge, wamezuia huyu wasijenge hiyo nyumba. Huyu ameapa, huyu asijenge. Wamesema hawa wasijenge. Kamata hawa, kamata huyo, kamata kuzuia huyo, kuzuia huyo, wakuzuia asijenge, wao wasijenge hawa, na wanazuia huyu asitabiri, huyu asitabiri. Wanasema huyu asitabiri, eti anatabiri mambo yao.
Na huyu ni mtumishi, wanampiga vita asione mambo yao. Sema fungueni huyu, ai nyoka itolewe kwa mwili wa huyu, wamerusha kwa tumbo, kwa tumbo la huyu, kwa tumbo la huyu, kwa tumbo la nakaa, wameweka makao kwa tumbo lake. Roho washa moto, washa moto kwa tumbo, choma, choma hiyo chini kwanza, hiyo nyoka tumbo, hiyo kwa tumbo la huyo, kwa tumbo lake, kwa tumbo la huyo, kama kwanza huyo, huyo kwa tumbo, mtoe, toa huyo, wako na maagano kwa tumbo la huyu, kwa tumbo la huyo, wameweka maagano kwamba asifanikiwe, kwamba asiendelee. Huyu ndio chombo. Nimeona huyu wako kwa familia, wako kwa jamii yao, nimeona huyu, lakini wanamtesa, wanatesa huyu, wanatesa huyu, wanatesa huyu, wametuma watesa huyu. Mashetani leo wameisha, leo mmekufa, leo hamkai hapa. Toka kifo kwanza, toka kwa mtoto wake, kwa mtoto huyu kwanza, toka, toka wewe, toka kwa mtoto wake, toka, toka wewe kwa mtoto wake, toa yote kwa tumbo, toa yote, toka tumbo yake, toka tumbo kwanza. Hiyo kitu alimlisha kwa ndoto usiku, walimletea uchawi, nyama, aletwa nyama, walilishwa nyama. Toa hiyo nyama, toa hiyo nyama, toa hiyo nyama, toa hiyo, toa hiyo nyama, toa kwanza hiyo, toa hiyo nyama, hiyo alimlisha usiku, toa kwanza hiyo, toa hiyo nyama, toa hiyo. Siache huyo. Hiyo vyakula vya usiku, hiyo magano ilimwekea ya uganga kwa familia yao, wanatoa hiyo damu, damu ya uganga. Huyu mahali amezaliwa kuna damu ya uganga. Choma hiyo, choma kwanza hiyo, choma hiyo damu, damu ya uganga iko ndani ya familia yao, kwa familia hawa, choma damu ya uganga. Ndio hiyo, kamata, kamata hiyo damu ya uganga, choma hiyo, choma damu ya uganga. Roho Mtakatifu, saidia hawa wa kuponya mji. Huyu kwani anateseka hivi? Wameapa na mume wake, watamtesa huyu kupitia kwa mume wake, kupitia kwa mume wa huyu. Wameapa na huyo, wameapa na huyu, wanasema wataona wokovu wake. Kwani anaenda kanisa gani? Roho ni kwa nyumba hiyo, ingie kwa nyumba ya huyo, ingie kwa nyumba ya huyo, ingie kwa nyumba yake. Toa adui, toa adui kwa nyumba ya huyo, kwa nyumba ya huyo. Maroho ya magonjwa wamerushia huyo, toa magonjwa, toa roho ya magonjwa, toa roho ya magonjwa kwanza kwa nyumba ya huyo. Toa vyote na ibada alifanyiwa, toa hizo ibada, toa hizo ibada alifanyiwa, toa hizo ibada, toa hizo ibada alifanyiwa, toa hizo ibada. Hiyo roho ya ukatili leo inakufa leo. Huyu aliapa na yeye asikae kwa hiyo ndoa. Roho anakamata hawa waliomharibia ndoa, ndio hawa. Kamata hawa, kamata hawa waliharibu ndoa ya huyo, ndio kamata hawa, kamata wote wakuharibu ndoa, ndio hawa, ndio hawa, ndio karibu hawa, kamata hawa, kamata hawa, ndio amekamata hawa wakuharibia ndoa, wakuharibia ndoa ya huyu. Walisema hataka kwa hiyo ndoa, walisema hamtaki, walisema hataki huyo, walisema hamtaki. Hiyo pepo chini, mali imetuma kwa familia na kwa jina la huyu, moto ndio hiyo, moto unapita hapo, unatenga yote, makao yao inachomeka, makao ya mapepo kwa nyumba ya huyu. Na ile nguo alipewa, hiyo nguo ya kivaa anapagawa, choma hiyo nguo, hiyo nguo aliletewa, hiyo nguo aliletewa, choma hiyo nguo, choma hizo nguo, choma hizo nguo, choma zote, choma, choma hizo, choma, choma hizo nguo, choma zote hiyo, choma na hiyo, choma na hiyo, hiyo roho ya uchawi wa boma, choma uchawi, choma roho ya uchawi, choma kabisa hiyo, inakaa kwa tumbo, kwa tumbo la huyo, ingia kwa tumbo. Roho anatoa huyo, anakalia tumbo lake kwa tumbo la huyo, toa hiyo, toa hiyo kwanza, toa hiyo roho, itoe kwanza, ipaswe kichwa, paswe kichwa hiyo. Jehovah, Holy Israel, fungua toka Bwana.
Yesu, tunawaunganisha na mbingu ili Bwana ukanene na wao, ukanene na hawa wameteseka sana. Umeona mateso ya familia yao, umetuona mateso kwa ndoa ya huyu, na umetumana ikaondolewe na mume wake akafunguliwe, aje kanisani, mume wa huyu akafunguliwe. Bwana sema habari za huyo mume wake afunguliwe, akafunguliwe, afunguliwe na kazi ya huyu na huduma ya huyu, huduma ya huyu, huduma ya huyu ikaachilie na kazi yake, mali ilizikwa na jina la huyu, mali walizika, toa jina lake, toa jina la huyo, mali ilizikwa, toa jina, toa jina, toa jina la huyo, toa jina lake. Holy is your name. Jehovah your God. Unastahili Mungu kuabudiwa. Jehova unastahili kuinuliwa. Wewe ndio Alpha na Omega. No other God, my Lord, beside you. Glory and honor, my Father, be unto you. You are the Most High. Oh Jehovah, worthy is your name. Worthy is your name. Maisha yake akafunguliwe. Huyu akwenda nje asizuiwe kazi yake. Huyu kazi yake isizuiliwe. Biashara ya huyu isizuiliwe kazi. Huyu kazi yake iko na vipingamizi. Bwana, toa kwa kazi ya huyu. Toa kwa kazi yake. Toa kwa kazi ya kwanza. Kwa kazi ya huyo wameapa wataharibu kazi yake, kazi ya mikono yake ndio wameapa nayo. Wanasema anajiringa hayo na huyu kazi, kazi ya huyo, kazi ya huyo, kazi ya huyo, kazi ya huyo kwa hapa, kazi yake iachiliwe, iachie kazi ya huyo, wachie kazi ya huyo, wewe wachie kazi yake, wachie kazi yake. Eti kuna bidii, huyu akona bidii, atainua mji. Huyu mama atainua mji, ndio ameapa na huyu, wameapa ateseke. Haya, toa kwa kazi yake, toa majini hawa, toa majini, toa majini kwa kazi ya huyu, kwa kazi ya huyu kwa hapa, biashara yake, kwa biashara ya huyu. Toa mashetani, maana hawataishi tena. Kazi ya ibilisi imeisha, ni kazi ya huyu ndugu ikaachiliwe kuanzia leo. Umesema kuna mpango mzuri kwa ajili ya familia hii, ili kainue viwango vingine. Uko na jambo kwa ajili ya huyu Bwana, fungua huyu, fungua kabisa. Uko na neno juu ya huyu, kuna neno juu ya huyu. Wamemtesa sana, wamemtesa sana, na Mungu ametumana huyu, huyu akaachiliwe. Watoe adui kwa mwili wake, adui kwa mwili wake, adui kwa mwili wa huyu. Toeni adui kwa mwili wa huyu, toeni adui, toeni adui, toeni adui ako ndani ya mwili wake, toeni adui, toeni huyo, mtoe. Toeni adui wewe. Kuna vita hapa, toa vita vyako hapa, isha nguvu kabisa, isha nguvu kabisa hapa, isha nguvu kabisa hapa. Toa kwa mwili huyo, kwa mwili wake, kwa mwili wake kuna alama aliyoko, waliweka alama, waliweka alama, wanamwangalia na kioo. Kuna kioo wanaangalia huyu, kioo wanatazama huyu na hicho kioo, na hicho kioo kwanza kabisa. Huyo kamata huyo, hicho kioo unapasua, pasua kioo, pasua kioo kwanza, pasua hicho kioo, pasua hicho kioo, pasua kioo, pasua kioo hicho ndio kinapasuliwa. Pasua hicho kioo kwanza, pasua kioo cha kuangalia huyo, kioo cha uganga, cha uganga ndio hicho kinapasuliwa kwa mwili wa huyo. Wamekaa kwa mwili wa huyu, wanasema mchanganye, asijue kitu, asiende kwa hiyo kanisa. Funguka, fungueni huyu mwenye aliapa na huyu, malizeni huyu adui. Waliambiwa watese ndoa ya huyu, waliambiwa watese huyu asikae na amani, wameambiwa asikae na amani, huyu ateseke, asikae na amani. Kamateni huyo, huyu aliapa na huyo, wameapa. Huyo mama mkwe ameapa na huyu, wanasema atakamaliza, wanasema watamaliza haka. Funguka, funguka, funguka wewe, funguka, funguka. Hali leo ni moto, leo watachomeka.
Wanachomeka hawa. Hawa niambia kae kwa tumbo, wakuchanganye wewe. Mara leo unauma, mara miguu inafura. Kumbe nabii alitumwa, leo halali hapo. Roma ingia na msako, ingia na moto. Ingia na moto hapa, choma wote. Choma hawa. Hiyo mchanga ni moto. Hiyo mchanga ni moto hapa. Hiyo mchanga ni moto. Hiyo mchanga ni moto, choma. Choma hawa. Choma kabisa hiyo. Wameapa kwa tumbo. Waliambia kae kwa tumbo yake. Kila kioo anaona huyu. Kuna kioo anatumia cha kuangalia huyu. Malaika pasua kioo. Pasua hicho kioo anaona huyu. Na jina lake. Mara ameweka jina la huyu. Toa jina lake. Toa jina la huyo. Toa jina lake. Mara amemweka. Toa jina la huyo. Toa jina lake. Jehova. Jehova, angalia watumishi wako Bwana. Angalia watumishi wako Bwana. Hiyo jini mali imetumwa ya kumuulia watoto. Hiyo pepo ya kuua watoto kwa tumbo leo inakufa. Hiyo pepo ya kuua watoto kwa tumbo leo inawawa, inakaa kwa tumbo, inatesa huyo, inamchanganya akili, anasahau mambo. Toeni adui ili Bwana akatukuzwe. Because one you are holy. Mchawi wa huyu usiwache. Usiwache mchawi wa huyo. Usiwache mchawi wake. Usiwache mchawi wa huyo. Usiache mchawi huyo. Huyo mchawi kumtesea watoto, wa kutesa watoto huyo. Kamata huyo mchawi kwanza. Huyo mchawi kutesa watoto, wa kutesa watoto huyo. Wameapa na msichana wake, wanatesa msichana huyo. Kamata hiyo. Kamata na huyo. Wanatesa msichana wake, wanatesa msichana huyo. Kuna roho imetumwa, wameapa na msichana wake, wameapa inatesa huyo, ndio imekamatwa hiyo. Toa kabisa hiyo ya kutesa msichana wake. Haina mamlaka tena. Jehova you holy. Na huyu amepewa mamlaka ya kufungua watoto wadogo, kuondolea shida ya masomo, kuondolea watoto maradhi na magonjwa. Bwana Yesu, huyu amepewa uwezo huo wa kuondolea watoto maroho za magonjwa na aibu, na yeye anakataa. Anaongeleshwa na roho anakataa. Muulize atakataa mpaka lini? Maana amekuonyesha wewe unaombea watoto wanapona, unaondoa fungua vipawa vya watu vinafunguliwa, na wewe unakataa kwa nini? Mungu anakuuliza wewe, umepewa uwezo wa kuombea watoto. Tunapitia watu ili mwana kajitukuze. Mchawi wa huyu Bwana mkamate mahali yako, mahali analala kuna adui aliyotuma pale kumtangulia. Malaika, pita kwa hiyo nyumba, pita kwa hiyo nyumba, pita kwa hiyo nyumba. Huyu ndio kuokoa boma yao, huyu kuokoa ndoa, mahali ameolewa, huyu kuokoa ndoa, wa kuokoa ndoa ni huyu, wa kuokoa ndoa za watu ni huyu, lakini anakataa. Ndiposa wanapigana na yeye, wanataka waue huyu, huyu wa kuokoa ndoa, wa kuokoa ndoa za watu, ndoa ya dada yake, ndoa ya dada ya huyu inateseka. Huyu kaka, ndoa ya dada yake.
Umetoka wasichana wake, watoto wake wote mmetoa, mmetoa kabisa, kutesa watoto wake, mmetoa wote kabisa.
Jehova, Jehova saidi Bwana, unawajua wale walio wako, kila alama waliwekwa. Bwana, choma hiyo alama, choma alama ya uganga, kila alama waliwekwa, kila maji yaliyomezeshwa leo hii maji inatolewa, kila vitambaa waliopewa leo inayeyuka, maji inayeyuka kwa tumbo, hiyo mizimu ya maji inayeyuka, inayeyuka kwa maisha yao. Katembea Bwana, mpaka weke magano, weka magano na watu hawa ili Bwana ukatukuzwe. Unastahili Bwana kuabudiwa. You are Jehovah Rapha. Nitakushukuru ewe Mungu, nitakushukuru. Amen, amen. Roho yangu nitakushukuru. Enatondi okolo. Haleluya, natondi okolo. Ame, ame. Nitakuabudu Yangu nitakuabudu. Ame, ame. Natondi yokolo. Haleluya, natondi yokolo. Ame, ame. Nitakushukuru. Baba yangu nitakushukuru. Ame, ame. Baba nitakushukuru. Yale umetenda ninakushukuru. Ame, ame. Nitakuabudu. Baba yangu nitakuabudu. Ame, ame. Nitakuimbia. Baba yangu nitakuimbia. Ame, ame. Nitakuinua, Bwana Mungu nitakuinua. Ame, ame. Ae Mungu wa milele, Baba wa milele, Mungu wa milele.
Tanzania use, Tanzania use, Yesu ne use, Papa ne use, Yesu ne use, Tanzania use. Milele Mungu wetu nakuinua. Milele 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 Mungu wetu nakuinua. Mombasa kwa Jomvu Mungu wetu nakuinua. Mombasa kwa Jomvu Mungu wetu nakuinua. Milele milele Mungu wetu nakuinua. Wasai kwa mama hawa Mungu wetu takuinua. Kwa watumishi wako Mungu wetu twakuinua. Milele milele twakuinua. Milele milele Mungu wetu twakuinua. Milele milele Baba yangu nakuinua. Kwa kazi zako Baba wa Mungu twakuinua. Kwa matendo yako Mungu wetu twakuinua. Ai, milele milele Mungu wetu twakuinua. Sha, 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 sha. Na Mungu abariki awatende mema.
Waweza ukaongeza sadaka nzuri ya makofi kupita hapo. Shangwe na vigelegele, lakini sio nduru. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta nafasi kakae. Tafuta nafasi kakae. Tafuta nafasi nzuri tu. Kitu na kibeba polepole taratibu, tusipige makelele ya vitu pangara pangara pangara. Hatuko Kongowea, tuko church. Kwa hiyo beba tu kwa utaratibu tu. Tusipige kelele. Mtu anaweza fikiria tuko soko. Unajua soko ndio kuna makelele. Kanisani kuna utaratibu na inapendeza. Bwana Yesu apewe sifa.